Lazima uwe mdomo wako uwe na chujio. Wewe ushakuwa wewe ni media personality, wewe ni brand, una represent media, una represent kipindi chako, una represent industry. Watu wanakaa wanakusikiliza. Sio kila neno unaoliona limekuja mdomoni kwako unatakiwa kulisema. Lazima ufikirie kwamba hiki nikisema kina sound vipi, hiki nikisema hakisound vipi. Vijana sasa hivi akikaa tu kwenye media umeona tu ameanza. Bwana ana provoke watu vibaya, anaongea maneno ambayo hayatakiwi. Unajiuliza kuna muda bwana, hivi huyu anajua hata ethics za utangazaji? Anajua utangazaji inabidi ufanye kitu gani? They don't know. Sijui hata wanafanya vipi vijana, sijui hawajifunzi by the way, kwa sababu sio kila kitu utafundishwa shule. Toa tu jina langu. Mtangazaji gani utamsikia anazungumziwa hata popote? Tuseme basi, tuseme mimi, inawezekana mimi wanasema najisifia. Haya, hata ambao wanawasifia wao, nani wanamsifiaga? Mimi ikitokea siku wini game ya watangazaji, yani kwenye utangazaji wa burudani ikatokea tumeset standard, tukawa tuna Rich Msafi, yani kama ilivyokuwa kuna Dozen, kuna Lilomi, kuna Adam Chomvu, kuna Feti, kuna Dula Planet, kuna Salama J, sijui kuna Skywalker. Yani ikitokea hivi kuna wao kwenye game kuna waandishi watangazaji wa burudani sita wote noma kwa muda mmoja, mimi utanisikia nikiongea.